Huyu hapa ndo pacha wangu, you know.
Okay. Kabisa. Alobo Vibes TV kwa mara nyingine, na hisi image ambayo unaiona mbele yako hapa inaashiria ndoa ambayo ni ya kaka yetu Obio, na kuna mambo mengi ambayo nitakwenda kuzungumza naye kutokana na ndoa, lakini pia kuna baadhi ya event ambazo zilitokea za ndoa pia hatukuzionesha, ila leo hii hapa tumepata nafasi pia ya kuweza kuongea naye bibi harusi na baba harusi, wote tutakwenda kuongea nao mambo mengi sana kwa siku ya leo. Brother Obio, ni aje?
Fresh bro.
Mzima?
Mzima.
Mbona vyekundu hivi?
Bro. Valentine Day brother.
Kabisa hivi.
Unajua bado tungaliki mwezi wa Valentine Day.
Kabisa.
Yeah, ina maana hii tukio tunaidumisha.
Bado tunaidumisha.
Yeah.
Yes, asante sana. Shughuli ya leo labda kupitia watazamaji ambao wanatutazama Alobo Vibes TV unaizungumziaje labda?
Brother, mimi nitawaambia tu mashabiki wa Alobo TV. Nafikiri siku ya leo ndo siku ya Kyzzo Boy kuitwa mme.
Okay.
Yeah.
Mume wa nani?
Wavumi.
Okay.
Yeah.
Yes, asante sana kwa hichi ambacho umekifanya, tukupongeze pia. Haya maamuzi pia ni watu gani ambao unawasupport ambao labda walikuwa ni vielelezo kwa upande wako ili ufanye maamuzi haya ya kuchukua jiko?
Mimi naweza nikasema supporter ni ndugu zangu tu.
Okay.
Yeah, support ni ndugu zangu.
Okay.
Yeah, sikupata support yoyote kwa mtu yoyote. Yeah. Yeah.
Upande wa wasanii pia, maana wasanii ni wengi, tumemwona Nyago, akina Huba na wasanii wengi wa hapa kwetu pia. Ni jitihada gani ambazo labda umejaribu kujitahidi na ambazo unaendeleaga kuziishi na wasanii wa hapa kwetu ambazo labda unaona ni chanzo cha wao kuja?
Unajua mimi ni mtu wa watu na mimi ni mtu mwenye sinaga mambo ya fujo fujo.
Okay.
Na sinaga mambo ya kugombana gombana, lazima wasanii wote wawe. Nafikiri asilimia kubwa wasanii watakuwepo hapa. Kwa sababu Kyzzo Boy Obio ni mtu wa watu na mimi sio mtu wa kuleta ugomvi mbele za watu. Yeah, mimi sio mshenzi mshenzi.
Okay.
Yeah.
Yes, Obio ni msanii ambaye tunamkubali sana, labda kupitia tukio hili kuna track yoyote ambayo labda umeandaa
Track, you know my track bro, now it's no.
special kwa Sheikh
No, so no. Sijafikiria kuhusu track yoyote. Yeah, cause after this kabla hii matukio, kuna tukio ya kuhusiana na swala la kabla ya haya matukio, kuna matukio kuhusiana na ndoa.
na ndoa?
Yeah, no. Ma project sasa unaweza kufikiria project, yeah.
Sasa.
Yeah.
Yes, lakini pia kuna watu wengi ambao wameshangaa sana, Shemu umependeza.
Asante.
Yes, nasi muda unatuacha, tunaweza tukaharibu makeup.
Sawa.
Kabisa. Jina nani?
Vumi.
Mimi kama alivyosema.
Mm.
Yes, wewe kwa upande wako unajisikiaje siku ya leo, wewe shemeji yetu na mme wako pia Obio, unaoliongeleaje hili tukio?
Najisikia furaha tu kuona watu wameacha kazi zao wamekuja kutushuhudia sisi. Mm.
Yes.
Yeah.
Asante sana.
Sawa.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni kama jinsi unavyoona, ila muda umetuacha. Tumeshukuru sana. Kauli gani ambayo labda ungetamani kuiambia watu ambao labda wanakufuatilia na kauli za kashfa labda ambazo unazisikia mtaani?
Mimi naweza nikasema tu tushazoea kusikia vingi na tutazidi kusikia, lakini siku ya leo huyu hapa ndo pacha wangu, you know.
Okay. Kabisa.
Yeah, huyu ndo pacha wangu kweli.
Yes, masuala ya chocolate tuachane nayo.
Achana nao bro.
Unamwongeleaje, labda ni kitu gani ambacho ungetamani kutoa kama ujumbe kwake?
Brother, huu ni mke. Sasa habari za
Okay. Sio vile katuni.
yeah bro. So kitu kizuri. Yeah.
Shem ni peace.
Ya maana bro.
Kabisa.
Peace ya maana brother tu.
Asante sana mtazamaji wa Alobo Vibe, na kutokana na event ndio inakwenda kuanza hivi karibuni na muda unatuacha, tusipoteze muda na mambo ni mengi. Muda ni mchache, mambo ni mengi. Asante sana kwa muda wenu.
Pamoja bro.